Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Huenda adha ya usafiri wa kutafuta huduma ya afya miongoni mwa wananchi wa kisiwa cha Bwisya wilayani Ukerewe ikafika mwisho baada ya serikali kujenga,kuboresha na kupanua kituo cha afya katika eneo hilo. Wananchi hao kwa sasa wanasema litakuwa jambo la heri kuweza kuhudumiwa hapa, kinyume na ilivyokuwa kipindi cha nyuma ambapo mgonjwa alilazimika kusafirishwa kutoka Bwisya hadi Nansio Ukerewe zaidi ya kilomita 60 kwa ajili ya kupata huduma ya kitabibu.
Kuhusu huduma hapa, mi naona kwa sasa huduma ni nzuri, sio kama kipindi cha zamani. Madokta wetu wanatukarimu vizuri, wanatuhudumia vizuri. Vifaa vikuwepo vya kutosha, lakini kwa sasa naona vifaa vinaendelea kumiminika kama kawaida. Vifaa kama vya vipimo kuhusu afya zetu, mi naona hali inaendelea kuwa nzuri, sababu na nyie mnaona ni mashahidi, madokta wetu wanaendelea kutuhudumia vizuri.
Licha ya mafanikio hayo, wananchi bado wanaiomba serikali kuzingatia baadhi ya huduma na kuzipa kipaumbele kutokana na hali halisi ilivyo wakati huu.
Maanake kila sehemu inahitaji huduma, huduma iwe safi, lakini pia huduma ya maji iboreshwe kwa kiasi kikubwa. Kabla ya kujengwa majengo haya, maji yamekuwa ni shida. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunatarajia baada ya miundombinu hii ya majengo, pia miundombinu ya maji iwepo. Lakini kingine, masuala ya umeme wa kutosheleza wenye uhakika angalau uwepo, ambao tunategemea kuwepo kwa umeme, mambo mengi ya msingi yanaweza kufanyika kwa urahisi hasa. Lakini kingine pia iwepo mitandao ya mawasiliano ya uhakika ambayo na yenyewe inaweza ikasaidia kuboresha utoaji wa huduma kwa ujumla. Hivi sasa tunatarajia mawasiliano sio kwamba tu mpaka eti faili libebwe kwa mikono kupelekwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunatarajia saizi mfumo uwepo wa kompyuta.
Kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya amesema kuna mabadiliko makubwa ikilinganishwa na hapo awali, ikiwemo idadi kubwa ya ongezeko la watu wanaotaka huduma za afya.
Sasa hadi kufikia hali ya sasa, idadi kubwa ya wagonjwa imezidi kuwa inaongezeka kwa siku. Awali kwa siku tulikuwa tukiona wagonjwa kuanzia 60 mpaka 50, 50 mpaka 60, lakini kwa sasa idadi tumeona ikiongezeka maradufu kulingana na wagonjwa wengi kufika hapo kwa kuamini kwamba kuna huduma zilizoboreshwa na pia ni kuongezeka kwa baadhi ya watumishi ambao wamefika kwa ajili ya kuweka nguvu kazi yani katika kituo chetu. Hivyo basi vituo vingi vya wagonjwa wote jirani ambao wakiwa wakipata huduma hospitali ya wilaya wamekuwa wakifika hapa, kwa sababu tayari tumeanza pia majengo yetu yako tayari kwa ajili ya kuanza huduma za uongezaji wa damu, kitu ambacho tunafanyi, lakini pia operation za upasuaji kwa mama wajawazito na huduma nyingine tumeshaanza kuzifanya.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye amekuwa mstari wa mbele kufuatilia hatua za ujenzi na upanuzi wa kituo hicho amesema kwa sasa kuna neema na matumaini makubwa ya huduma za afya kisiwani hapa.
Mpaka matengenezo yatakapokamilika na ujenzi huu itakuwa takriban milioni 860. Kwa hiyo ndio kiasi cha fedha ambazo Mheshimiwa Rais alielekeza kitumike kwenye kuimarisha miundombinu. Sasa wizara, ofisi ya Rais TAMISEMI chini ya uongozi wa waziri wetu Suleiman Jafo ambaye ameshafika takriban mara mbili kukagua eneo hili, naye anasimamia na wizara inasimamia ili vifaa sasa vya kuweka ndani ya hospitali, kwa sababu unaona hospitali yenyewe kama rais alivyoelekeza sasa itakuwa na hadhi kama ya wilaya, kwa sababu ukitizama idadi ya majengo, idadi ya nyumba za wafanyakazi, majengo yote ya x-ray, majengo ya theater, mortuary, wodi ya wanaume, wodi ya watoto, wodi ya kina mama na majengo mengine ambayo yapo. Kwa ni tumejenga mfumo wa maji mpya, kuna mfumo wa umeme wa sola, kuna mfumo wa umeme wa umeme huu ambao unapatikana huku, na kwa hiyo ni eneo ambalo litasaidia sana maeneo ya visiwa vya huku Ukara badala ya ule msongamano uliokuwa kwenye hospitali ya wilaya ya Nansio. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana inafanywa na awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, na sisi kama wasaidizi wake tunawajibika kwa nafasi zetu.
Kutoka Bwisya ni Jonathan Musa.
Subscribe MCL Digital.